Niuweza TV.
Tunamwagwa, tunapigwa mateke, tunafukuzwa, tunaambiwa hamna kupanga. Diwani hataki kutuelewa, hataki kutuonyesha mahali pa kufanyia biashara. Tukimbilie wapi kwa sasa hivi? Na tuna marejesho. Na sasa hivi kwani mwandishi habari sasa hivi uko hapa. Sasa hivi mtu anakuambia uondoke, uende ukapange mahali ambapo una uhakika wa kupata hata 2000. Na wateja wako wamekuzoea, wakija wanakukuta hapa. Kwani na kitambulisho unacho? Mwandishi wa habari, mpaka mteja akukute, uuze upate hela ya marejesho au akufahamu ni lini? Na kitambulisho likatiwa hapa.
Serikali ina taratibu zake na kuna sheria za serikali lazima zikiwekwa kama mwananchi uweze kufuata. Kunakuwa kunahitajika kitambulisho cha mfanyabiashara, sababu kama una kitambulisho cha mfanyabiashara ni nini kero? Yani wao wakija, sababu muhimu anayekufanya wewe wakufukuze ni ipi? Yani wanakuambia ili uweze uondoke.
Anakuambia utoke kwenye eneo la barabara. Unasikia, na kitambulisho alikukatia kwenye eneo la barabara. Ndio kero yetu. Na kero yetu nyingine, watuonyeshe mahali ambapo kwa mteja atapita, atakuona, mtu mwananchi atakuja kununua kitu atakuona. Ndani hamna nafasi. Isitoshe unawekwa sehemu ambapo hata mteja hata kukuta kuanzia asubuhi mpaka jioni.
Kwa sababu sasa wakiwatoa katika eneo la barabara, wataki mkae eneo la barabarani, kwa sababu inawezekana labda pamoja na kulinda afya zenu. Sasa wakiwatoa wanawapeleka wapi au eneo lipi la kuwapeleka?
Hamna mahali wametupeleka. Wanatufukuza tu tuondoke na hawajatutafutia eneo la kukaa. Na ukiingia ukipanga hapa, mtu anasema hii nafasi yangu, hii nafasi yangu. Unapelekwa eneo ambalo hata wewe nikikuonyesha la mtu, ambapo hata mwananchi aje akununua kitu akuone. Usiku umeingia giza pale, utapata hata 100. Una marejesho, una watoto, una elimu. Je, ukipelekwa hiyo sehemu utaweza kulipa marejesho? Na wewe mtendaji atakuja kukubambua nyumbani kwako, na wewe unatafuta riziki ya watoto. Sina maana wanatunyanyasa sisi wa mama. Mimi nauza matunda. Mimi nauza matunda, naweza kuweka meza hapo nikauza matunda. Unakuja inatolewa. Sehemu unayouzia matunda unawekwa na watu wa jumla. Mimi nauza reja reja. Nanunua chungwa moja 100, 125. Mwenzangu ananunua chungwa moja shilingi 50,000 kwenye gari, anauza 8,500. Alafu unaenda ukakae naye. Kweli yule atanunua 8,500 atakuja kununua 4,500. Atanunua 8,500 atanunua.
Sasa sisi
Soko la Mwika limekuwa na majungu, yani limekuwa na manyanyaso. Yani walioko ndani wanasema nje tunauza, na walioko ndani wanauza wanatuacha nje. Kila siku tukija wana majungu. Halina msimamo kama masoko mengine. Masoko mengine wanaridhika, wana masimamo. Lakini hili soko la Mwika limekuwa kila siku. Sasa hivi tuna mwezi, tukija lina majungu. Yani halina ule msimamo wa kusema kaeni hapa, mmepangiwa hapa, mmefanya nayo majungu. Yameanza sasa hivi Magufuli alipokufa ndio wameanza kutunyanyasa. Lakini kule mwanzoni tulikuwa tunakaa vizuri tu. Sasa hivi Magufuli ameondoka, wanatunyanyasa kiasi kwamba baba huwezi kuelewa.
Sasa kwa sababu sisi tutachukua ridhaa ya kuwasemea kupitia Niuweza TV na taarifa zitaweza kuwafikia. Kwa sababu kauli ya rais wa sasa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia ni kazi iendelee na ni mama mwenzenu. Sasa kama wewe una maoni gani au una shauri au mnataka nyie mfanyiwe nini ili muweze kufanya kazi zenu kwa ufasaha, ili muendeleshe familia zenu na muangalie watoto wenu na msomeshe watoto wenu?
Tunataka atusaidie, atuache tuwe huru tufanye biashara kama tulivyokuwa tumeachwa huru wakati wa Magufuli. Kila mtu anafanya biashara yake kwa uhuru. Mimi nikileta machungwa yangu nitafuta mahali pa kupanga, nisiharibu sheria ya nchi basi. Lakini sasa hivi wanatunyanyasa. Tutaenda wapi sisi na watoto? Kuanzia asubuhi kaka, saa 2 mpaka sasa hivi hatujapanga mzigo. Na mwenyewe anataka hela yake. Na bado una marejesho na bado watoto wanakustahili. Hatutaoa familia sisi wa mama. Na kwa nini watunyanyasa? Masoko mengine yako huru, hata kule Mbuyuni wanapanga mpaka barabarani. Ina maana hili soko la Mwika limekuwaje? Ina maana ni soko la Mwika tu watu wanapanga barabarani? Ina maana wale wafanyabiashara ndizi sio wafanyabiashara. Sio wafanyabiashara, ni watu kama sisi. Wanasema ni wao wabaki. Na sisi tuende wapi? Tuende nyumbani hao. Wanatunyanyasa.
Basi sisi tunawatakia
Aliye Tupe tu kama Magufuli alivyokuwa ametupa haki zetu.
Asanteni sana. Hii ni Niuweza TV kutokea mkoani Moshi vijijini katika soko la Mwika. Siko tumetembelea watu na kusikiliza kero zao na kuziweza kuzifikisha sehemu husika. Na Niuweza TV itakuwa inatembea kila sehemu kuweza kupatia habari mbalimbali. Usisahau kulike, comment pamoja na kusubscribe. Mimi naitwa Shangu Asman kutokea Niuweza TV, niwatakie kila la heri.
Niuweza.